Mariamu na Yusufu vijana wadogo kabisa, ambao hawana uzoefu wa maisha, lakini mbingu ikawapa heshima kubwa. Mungu akapitia kwao. Yusufu baadaye ni kijana mdogo, anaambiwa amkimbize mtoto kwenda Misri. Hata hatuoni kwenye Biblia kama walipewa nauli, kama walipewa hata pocket money. Kimbia kule Misri kamfiche mtoto. Mtoto yeye hata hajawahi kuwa na mtoto. Anaambiwa kimbize mtoto. Herode anataka kumwangamiza mtoto. Huyo Herode ni mfalme, si ndio? Mfalme anataka kumwangamiza mtoto. Wewe una hela gani wewe ya kukimbia? Tena Yusufu ni mtu tu aliyetoka katika familia ya kawaida sana, familia ya maseremala tu. Si ndio maana Wayahudi wanakataa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaangalia picha halisi namna ambavyo imekaa, ni kitu cha tofauti sana. Wacha kwa sababu nimeongea mengi, hebu sasa fungua Luka 1:26. Luka 1:26. Nisome pale mpaka 29. Tuone vijana hao wamepokea neema kutoka kwa Mungu. Kitu gani kiliwafanya wapokee neema kutoka kwa Mungu? Kwa sababu ya utulivu. Utulivu ni jambo muhimu sana. Utulivu kwa maisha ya kiroho ni jambo muhimu sana. Luka 1:26 mpaka 29 pale.
Luka 1 mstari wa 26, Biblia inasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona kwamba amepata neema. Mariamu anaogopa salamu hizi ni za namna gani kutoka kwa malaika. Malaika anampa salamu za kimbingu. Mariamu ni msichana mdogo kama ambavyo ni wewe tu vile umejitunza, umetulia mbele ya Mungu, unapokea taarifa. Malaika anakujia, anaongea na wewe habari ambazo hazina mazoea kwako. Kuna watu wana mazoea kuongea na malaika. Mpaka hapo ulipo umeshawahi kuongea na malaika mara ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sio jambo unaposikia Mariamu aliogopa, sio kwamba ilikuwa jambo rahisi kupokea salamu kutoka kwa malaika. Tena aliposhtuka kama usiogope, kwa sababu umepata neema, umepata upendeleo, umepata kibali kutoka kwa Mungu kwamba wewe utaipokea heshima. Amejitunza, hajanajisika wala hajanusurika kuanguka kwenye swala la ngono. Naomba mnielewe, wala hajawahi kunusurika, wala mwanaume hajagusa kifua chake, wala hajawahi papaswa na mwanaume, wala Yusufu hajawahi kumsogelea. Walikuwa wanaongea habari ya uchumba, wanapeana distance, wanamheshimu Mungu. Naomba kama kweli wewe unanisikiliza mchana huu, mheshimu Mungu. Mheshimu Mungu, achana na mambo ya kutongoza tongoza wanawake ambao unataka kuwaoa. Mwanamke ambaye unataka kumwoa, achana na hiyo biashara kabisa, itakuondolea heshima ya kuwa baba wa maana kesho. Utakuwa umeacha, lakini ile historia haifutiki. Hii ibada hii unavyoionaga siku zote haijawahi kukosa uwepo wa Mungu. Hatuwezi kuabudu na mashetani. Tunataka watu wetu wakija wabadilike. Sio kwamba wanapotoka huko ama sio kwamba vipi, sio kwamba ni malaika, lakini wanapambana, wanajizuia. Sawa sawa? Wanatambua kesho yao. Lakini pia na mafundisho yanayopokea hapa sio ya kitoto. Hapa kuonya unaonywa bwana. Sawa sawa?
Hapa kuonywa unaonywa. Sawa sawa? Hapa ni black and white. Yaani hapa sio mahali pa kutengeneza kusanyiko ama genge. Hapa ni kusanyiko la waendao mbinguni. Full stop. Hatuna ajenda nyingine. Tuliwahi kuwa na ajenda wapi? Hapa hatujawahi kuwa na ajenda nje ya mbinguni. Na ndio malengo yetu. Na wote wapendao kwenda mbinguni ni washirika wetu. Na wote ambao hawajielewi elewi wanapenda dunia, tunawaonya kwa neno la Bwana waikatae dunia, wampokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tunategemea kuwa na wamama wachungaji hapa na wachungaji hapa. Hatutegemei watu watakaoenda kugombana kwenye ndoa kwa sababu waliwahi kutongozana. Hapana. Hapa tuna watu ambao tunawatengeneza na Mungu anatupa neema, na kila wakati maombi yetu na neno letu kwenu lina nguvu. Lazima liwe na nguvu. Haiwezi kuanguka kwa sababu sisi hatukai tu kama tunaokaa. Luka 1:30-38.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tazama tena, tazama jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Amen.
Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama alivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake.
Amen. Malaika akaondoka, hakuwa na ajenda tena, isipokuwa Mariamu akakubali, akasema mimi ni mjakazi wa Bwana na iwe hivyo kama ambavyo Bwana ametaka. Mariamu alitaka kujua hii habari itakuwaje, kwa sababu mfumo wa dunia ili atokee mtoto lazima ni mchango wa baba na mama. Yeye akasema mimi sina mume, jambo hili itakuwaje? Maana yake Mariamu anajielewa na anataka kujua hasa hiki ni nini. Maana anaelewa biolojia. Mbona itatokeaje ujauzito tu wakati mimi sijui mwanaume? Ndio malaika sasa anamwambia itakuwaje? Uweza wa aliye juu utakufunika kama kivuli. Uweza wa aliye juu, na hicho kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu. Huyo ni mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, na ufalme wake utakuwa ni vizazi na vizazi. Sio ufalme wa wakati, ni ufalme wa vizazi na vizazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Yesu Kristo anazaliwa, tukio kubwa sana ambalo pia haijawahi kutokea ikatokea, kwamba Herode baada ya kupokea hizi habari kwamba kuna mfalme atakuja tena juu yake atakayetawala, akasema hakuna mbinu nyingine yoyote, kwa sababu wazaliwao na waitwao wafalme ni wa kiume. Basi na kwa sababu yeye yuko madarakani, akaita askari wakachinja watoto katika Yerusalemu na viunga vyake kuanzia miaka 2 kurudi chini. Wamama wakafiwa sana, Nchi ikapoteza wanaume wengi sana. Kwa sababu gani? Alikuwa anamtafuta Yesu huko katikati, huko katikati, kwa sababu unabii umekuja na mamajusi wameonekana. Maana jambo hili ni jambo la wakati huu, sio jambo la muda mrefu. Ndani ya hii miaka hapa, huyu mtoto hakosekani. Na kwa sababu mimi sijui, na kwa kuwa wana hawa mamajusi hawa wameshanitendea kwa akili, hawakurudi, maana malaika waliwaonya wasirudi tena kupeleka taarifa. Akasema sasa cha kufanya hapa ni nini? Akachukua maamuzi kwenda kuwaua watoto. Hebu piga picha useme Tanzania nzima watoto wa kiume kuanzia miaka 2 kurudi chini, na hata yule wa siku moja, na hata yule mama aliyeko leba pale anasubiriwa, hata yule wa dakika chache, bora tu ni wa kiume aangamizwe. Nafikiri hiyo vifo ilikuwa vya namna gani? Kwa hiyo ujio wa Yesu Kristo pia umeleta maumivu makubwa sana, lakini hakuna ukombozi ambao ni lele mama. Sawa? Hakuna ukombozi ambao ni lele mama. Tukio hili ni tukio kubwa na ni tukio gumu,